Tanzania, kuna taarifa Lissu anataka kupewa sumu. Lissu mahakamani pale anataka kupewa sumu. Wamepanga kwamba Lissu amekataa kusikiliza matakwa yao, na Lissu akifikaga mahakamani pale kazi yake anajinunuliaga chakula kutoka nje, na mahakama wameshampa barua ya kumuonya Lissu, usiwe unanunua chakula chako kwa nje.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Bwana, kabla hatujaanza kwenye video yetu, kwanza nataka niwaombe kitu kimoja. Ile akaunti kubwa guys imefungwa. So kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia hii account. Please and please, kama hujasubscribe usiondoke bila kusubscribe. Okay, tuende kwenye video yetu. Video yetu ya leo, Rachel Dangwa anaongelea kuhusu Tundu Lissu. Anasema Tundu Lissu bwana amepangiwa apewe sumu mahakamani. Sasa hiyo sumu imepangwa na nani? Hapo ndo maneno yanakuja kutokea. Anadai kwamba kumepangwa watu hapo ambao wanataka wampe sumu pale wale polisi magereza. Kuna ambao wamelipwa ili wampe sumu nani? Lissu, ili afe kesi ishie hapo, kwa sababu wanaona hakuna option yoyote wanaweza akafanya licha kumuondoa. Wasipomuondoa wanaona kama hii kesi ya Lissu itakuja kuwa ngumu kwao, kwa sababu hawezi wakakaa nao tu miaka nenda miaka rudi bila kumwachia au bila kumhukumu. Na akisema wamhukumu, hawezi kumhukumu kwa sababu hakuna kosa la uhakika sasa hivi lipo. Wametayarisha mashahidi ya uongo, wamefanya mambo mengi, lakini bado mambo hayakuwa sawa. Sasa
Wa Tanzania, kuna taarifa Lissu anataka kupewa sumu. Lissu mahakamani pale anataka kupewa sumu. Wamepanga kwamba Lissu amekataa kusikiliza matakwa yao, na Lissu akifikaga mahakamani pale kazi yake anajinunuliaga chakula kutoka nje, na mahakama wameshampa barua ya kumuonya Lissu, usiwe unanunua chakula chako kwa nje, kwa sababu inaweza kukuletea shida. Lakini Lissu bado akifika mahakamani ananunua chakula nje, anakula pale pale mahakamani. So huo ndio mwanya wanataka kuutumia ili waweke sumu kwenye kile chakula ambacho kitakuwa kitatoka nje kuja kwa Lissu. Na Lissu akipata shida ataenda hospitali, hata akijua ana sumu amekufa, amejua ana sumu, wao watajitoa kwamba tulishampa mpaka warning ya barua kwamba wewe ni kiongozi mkubwa katika nchi, lakini hiyo tabia kununua chakula nje inaweza kukuletea shida. Si mnanielewa? So wanataka watumie ile mwanya wa kile chakula kinachonunuliwa nje, waweke sumu kwa kile chakula ili waweze kumuua Lissu au kumzuru sana. Na kitu kingine, aliyekataa Lissu asipewe chakula ndani ya magereza, Sumai ndiye aliyetoa wazo kwamba nyie mtawaambia kwamba tunamlinda ila tunataka tumkomeshe. Na ndio maana mnaona Lissu amepungua pakubwa sana, pakubwa sana ndugu zanguni. Na kama ambavyo nilivyowaambia, kuna mwanamke anaitwa Baikola, yule ni mwanamke wake na Sumai. Na kama unajua ni Sumai na Abduli ni mtu na bwana wake. So kuna maneno kaja kuongea Baikola yule kikojozi kwamba Lissu anakujaje mahakamani amenenepa, eti je mnaona sijui vitu gani? Ametumwa na Sumai. Nenda kaongee hivyo, kwa sababu nawe kuna watu wawili watatu wanakusikiliza, mtu mmoja wawili wanakusikiliza, huenda itasaidia. Si mnanielewa ndugu zanguni? Kwa hiyo wanajaribu kufanya kila mbinu wanaloweza kwa ajili ya kumteketeza Mheshimiwa Tundu Lissu. Lakini Mungu ni mwema bwana, tuko akina Recho. Tuko akina Recho ambao tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Tuna satellite za kutosha.
Tuna sati za lights za kutosha. Kwa hiyo hizo plani zao wanazozifanya tutakuwa tunazileta kama zilivyo na kama walivyopanga hivyo hivyo. Part 2.
Wameona kwamba lazima abadilishe system. Na mnakumbuka juzi alivyokuja Lissu alikuwa anadai kwamba hajapewa chakula. Ila asubuhi alivyoletwa pale akadai kuwa hajapewa chakula, ana njaa. Na njaa, mwenyekiti wenu ana njaa, hajapewa chakula. Yaani ni maneno yako wazi kabisa, unaweza ukaelewa kama ni mtu anateswa, anadhulumiwa, ananyimwa haki yake. Sasa hii ya sumu inayosemekana inawezekana ikawa ni ukweli, kwa sababu haya maneno yanakuwa yanajirudia rudia. Sasa sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, ni maneno ambayo kila wakati yanajileta yanajileta. So inawezekana kama hiyo sumu ipo, hiyo sumu ipo, kwa sababu nimesikia hizo tetesi mara nyingi sana kuhusu hiyo kauli ya kusema bwana, hao watu wana mpango sasa hivi waanze kummaliza taratibu taratibu, hata kama sio sumu, wampe madawa, wampe nini, ili ule mwili wake uanze tu kushuka ile power ya sasa hivi aliokuwa nao, anyong'onyee kiafya ili afie hivyo. Kwa mfano kama sasa hivi hata hayupo na afya, kwa sababu gani? Tundu Lissu alikuwa anaenda kila mwezi kwenda kufanya check up nchi za nje. So sasa hivi ana miezi 10 yupo pale ndani, ina maana hakuna habari ya kwenda nje tena. So amebakia pale pale, maisha yake yataishia pale pale. So it mean like kibarua kishabadilika. So hayo ni mambo mabaya sana, na sitegemei kama haya mambo yataendelea hivyo miaka nenda miaka rudi. Lazima wafanye mabadiliko, la sio hivyo, kwa sababu hakuwezi ukakaa na mtu for no reason, yani watu wakanyamaza, watu watanyamaza, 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 tena mwisho mambo yataanza kujirudia, na mambo akishaanza kujirudia ndio hayo yataanza kuleta shida, hayo ndio yataanza kuleta shida, na akianza kuleta shida, mkae mkijua ili taifa litatoka kwenye mikono. Au watu sasa hivi wanaojiona kuwa wako kwenye mikono salama, wana marenji, wana maisha mazuri, wanakula vizuri, wanafanya wanavyotaka, hayo yote yatakuja kuwageukia. That's true. Kwa sababu watu watanyamaza kwa sasa hivi, watavumilia, watajikaza, watafanya kila kitu, lakini kadiria wanavyoona hawasikilizwi, hawapati wanavyotaka, watabadilika. Ndio hapo wataanza vurugo, wataanza vita, wataanza kelele, wataanza maandamano, wataanza kila kitu. Ndio hapo sasa serikali inaanza kuona sasa, mbona wananchi washanigeukia? Hapo sasa ndio hapo serikali itakuwa na kibwebwe kikubwa sana, natakiwa apigane kazi sasa hivi. Lakini ni easy sasa hivi, akifanya mambo wanavyotaka raia, mambo yatakuwa sawa. Watakavyofanya kuwa wapinzani wanavyotaka, tena itakuwa rahisi. Lakini wakikaza, au wapinzani watakuja na system nyingine, au wananchi raia wa kawaida nao watakuja na system tofauti. So hapo nchi itakuwa itakorogeka. Kwa mfano kama sasa hivi kuna matukio mengi yanatokea, licha tu hayaonyeshwi, hayasemwi, hayafuatiliwi, lakini matukio yako mengi sana. Sijui polisi kauliwa, sijui mwenyekiti wa CCM kauliwa, sijui nani kauliwa, UVCCM kauliwa. Sasa yale ndio yanoleta vita ndani ya nchi. Nchi zote unazoziona sasa hivi ziko na vita, zimeanza kama hivi, zimeanza kama hivi. Hata unavyoona ule mbuyu unaanza kama mchicha. Msije mkaona watu wanaoyasema haya ni mambo ya ujinga ujinga, lakini serikali lazima uyatilie maanani, uanze kuyafikiria na uanze kuyafuatilia. La sio hivyo, mtakuja kuumbuka vibaya sana na mtapoteza hizo hela. Sasa hivi mnazoziona mpo mabilionnaires, hamtaki kujua, lakini that day mtakuja kushuka hivyo kwenye vioo kwa mbio mkiwa mnakimbia, na wengine wenu mtakuja kufia kwenye mabarabara sehemu mbaya ambazo hata hazieleweki itakuwa ni sehemu gani. So ni vizuri sasa hivi mkae na wenzenu muongee wanavyotaka, mwelewane ili mambo yaishe. Lakini mkikaza mkisema bana, sisi hatutaki kujua, tutafanya tunavyoona, tusijui mambo yetu yataenda hivi hivi, ndipo mtapozidi kuharibu. Eh bana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys, bye bye.